Okay, karibuni traders kwenye video hii, na kama ndo kwanza unaanza forex, unaanza kujifunza namna gani to trade forex. Oh, video hii haikufai kwa sababu hutonielewa. Ni bora ukaanza mwanzo, au kuna link hapo chini ya video hii kwenye description nimeweka, so pitia link hiyo, nenda kaanze mwanzo, hutonielewa hapa. So pause video hii, anza mwanzo. Na kama ni wewe ambao umekufuatilia material zangu toka nimeanza, you're good to go. You're good to go. Na today tunaenda kuongelea MA crossovers, moving average crossover. Mfumo wetu tumeongelea ATR indicator, tumeongelea first confirmation, second volume and exit indicator. And today tunaenda kuongelea moving average crossover, na niliahidi kwamba tutatumia pisi moja kati ya hii indicator, sio nzuri wala mbaya. So what we're going to do here, tunaenda kuchukua pisi moja, tunaenda kuchukua madini kwenye ardhi ya Tanzania. So tunaenda kutumia kile ambacho tunacho, and that's how we do. Let's see, tuone kwanza inafanyaje kazi. Let's put here moving average crossover 20 red, then let me put moving average, tufanye ngapi? Let's put 10 or 50, tuweke 50 inafaa. Tubadilishe rangi, let's put in yellow. Natumia simu wengi wenu, si ndivyo? So let's tumia hizi rangi, nadhani zitakuwa ni more visible kwenye devices zenu. So moving average crossovers, tunasubiri zi cross, that's why we call it crossover. So tunasubiri hizi moving averages, hii ambayo ni ya 20 na hii ya 50, tunasubiri zi cross, then zikicross tunaingia trade, and tunaingia kwenye trade baada ya kucross kwa kendo hiyo. Hii ndo kendo ambayo moving average yetu cross. So hii red ikicross above tunapata signal kubuy, then hii green ikicross above tunapata sell signal. And that's how inavyokuwa hapa. So unaweza kuamua mwenyewe ukaenda kuweka rangi ambayo unapenda wewe au settings ambazo unapenda wewe, na ndo kitu bora sana katika kutrade kwa kutumia indicators. Unafanya kitu ambacho wewe unakipenda, so ndivyo ilivyo. Okay, ime close kwenye candle hapa, tunasubiri, tunatumia daily chart, so tunasubiri usiku saa 6 ndo candle hii ina close, so tunasubiri ikisha close then tunaingia trade hii hapa. Tulikuwa tunaingia katika candle hii, then this was a big profit. Ilikuwa ni profit kubwa, pips ya 200 na kitu, so ningenufaika hapo. Then tunasubiri cross hapa, tuingie trade. This was a loss. Tulitegemea iwe ni sell signal, lakini price imeenda tofauti na sisi tulivyotegemea, so ilikuwa ni hasara kwetu. Then tusubiri cross hapa, this was a loss. Ime close kwenye kendo hii, tukaingia kwenye kendo hii, tulipata pips 40 50, then ikatuondoa kwenye trade yetu, so ilikuwa ni loss. Then ika close kwenye kendo hii, tukaingia kwenye trade, this was a profit. Ndani ya miezi mingapi? Ndani ya miezi mitatu pips 700 zinakufaa. Mwisho wa mwaka una kitu unachokifanya, una kitu unachokifanya. So let's see here, zime cross hapa, so kendo hii ndo ambayo ime close, then tuingia trade hapa, this is a profit, and tunasubiri the cross again, ime cross hapa, sell signal, lakini cross kwenye kendo hii, Tumeingia trade. Nadhani ilikuwa imeingisha hit stop loss zetu, so this was a ilikuwa ni trade ambayo sio yenye profit. Okay, let's see. Niliwaahidi kwamba tutatumia one piece, tutatoa madini kwenye hii moving average crossover. So tuone tutatoa madini gani hapa kwenye moving average crossover. So let's see. Kwanza kabisa hii inatuchelewesha kwenye part. So hii trend imeanzia huku, lakini yenyewe imekuja kutuingiza hapa. Trend imeanzia hapa, yenyewe imekuja kutuingiza hapa. Trend imeanzia hapa, yenyewe imekuja kutuingiza hapa. Hapo tunachelewa, so inatuchelewesha kuingia kwenye part, inatuchelewesha kuingia kwenye trend. Trend imeanzia hapa, yenyewe ikatuingiza hapa. So unaweza ukajionea wewe. So let's say tujaribu tuondoe mstari mwekundu, tuondoe hapa tuone tutapata nini. Tuseme kwamba tunasubiri candle i close above ya mstari then tuingie kwenye trade. Tunasubiri candle i close chini ya mstari tuingie kwenye trade, i close above tuingie kwenye trade, close below tuingie kwenye trade, close above tuingie kwenye trade, close below tuingie kwenye trade and so on. So hii inaita baseline na ni moja kati ya piece ambazo uko unazihitaji ili mfumo wako ukamilike, na nitaandaa video ambayo itaelezea vizuri zaidi jinsi ya kutumia hii, itaelezea sheria za kutumia hii baseline yako. Let's go through the tupitie rules chap ili unielewe namaanisha nini tunaposema baseline. Cha kwanza kabisa, andaa baseline yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe baseline yako iendane na mfumo wako mwingine ambao umebaki. Kwa nini? Kwa sababu hii ni piece ya mwisho. So nimeandaa hizo video mwanzo na nikasema hii baseline hiyo ya mwisho kwa sababu ndio kitu cha mwisho unachokihitaji ili mfumo wako ukamilike. Then ili baseline yako inafanya kazi hivi, unasubiri candle i close, i cross na i close, ipite baseline yako, then i close. Ikisha close below your baseline, unaruhusiwa kusell na uruhusiwi kubuy ikiwa chini ya baseline yako. So unasubiri price iwe above your baseline, then unaruhusiwa kubuy. Kwa hapa popote vile hauruhusiwi kusell, unaruhusiwa kubuy tu. And ikiwa below your baseline hauruhusiwi kubuy, ikiwa above unaruhusiwa kubuy. So ndivyo baseline inafanya kazi. Then ukisha subiri ime close below na ime cross na ime close below, ndivyo unaingia kwenye trade, na huingii trade endapo mfumo wako uliobaki haujakuruhusu kuingia. So hakikisha unapata baseline ambayo inakuingiza kwenye trend kwa wakati unaohitaji. Tuone mifano ya baseline. Yes, kuna mifano mingi hapa. Let's see. Tuna hii tema hapa. Okay, iko close sana, so you can, kizuri zaidi ni unaweza kuitweak settings ukafanya unavyotaka wewe. So ndio uzuri wa kutumia indicators. So unafanya ambavyo unataka, unafanya ambavyo unaona ni sahihi kutumia hiyo. So ndivyo hivyo. So tuangalie nyingine. Ni mfano tu ya ambazo nakupa, ambazo nenda kajaribu, angalia ni ipi ambayo itakupa faida zaidi. So kuliko tuna video hii na hii na yenyewe ni baseline. Unaweza kutumia baseline hii uka tweak settings ukaangalia ni ipi bora kwako, sio bora kwetu, bora kwako, ipi ambayo inakufaa. Nenda search. Siruhusiwi kukupa kila kitu, siruhusiwi kukutafunia na kuonesha njia ya kupita, then you go. Nikwambia pita kulia, pita kulia, kuna madini huko, nenda kachimbue, nenda katajirike ase. Usikae unakaa unatumia vitu ambavyo havikufaidishi na bado unavitumia. Conclusion, nimekuonyesha namna gani kutumia kupata madini kwenye nchi ya Tanzania. Tumepata dini moja kwenye MA crossovers ambazo wengi wanazitumia, lakini sisi tumepata kitu.
Na tuna nafasi hiyo na tunastahili hicho tulichokipata kwa sababu tunastahili na tunashinda bila kushindwa. Kama ndo umefika katika channel hii, unaweza kusubscribe, like na comment kama umependezwa na video hii, na kuna video nyingi zaidi ambazo ziko chini na zinazokuja mbele, so stay tuned.